Habari, leo nimewasogezea jinsi ya kutengeneza shepu, na kwa wale ambao wanataka kuwa na makalio makubwa, hii ndio dawa yenu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kabisa uwe na banana kama hii, alafu uwe na mafuta ya Vaseline kama haya, na pia hii ni asali. Umeona? Na usisahau kuwa na chumvi kama hii unavyoiona. Umeona? Ukiwa na vitu kama hivi vyote, rahisi kutengeneza dawa ukiwa nyumbani kwa siku 3 ukiwa na makalio makubwa au shepu. Tazama jinsi ninavyotengeneza na pia uweze kutengeneza wewe hii dawa. Toa mafuta ya Vaseline kidogo hivi. Kama unavyoona hiki ndio kiasi ambacho kila siku unakuwa unakifanya. Alafu pia unamenya ndizi. Ni vizuri zaidi ukakata katikati hii dawa yako iwe na nguvu zaidi. Baada ya kuhakikisha hivi, unachanganya na ile mafuta ya Vaseline kwa pamoja. Kama unavyoona, hakikisha vinasagika vyote kwa pamoja kama unavyoona. Baada ya kusagika hivi kwa pamoja, unashika nusu kijiko ya chumvi. Unaona, unaweka, unachanganya pia. Hii ni dawa ambayo itatengeneza shepu ndani ya siku 3 kama utakuwa unaifanya kila siku. Kama unavyoona, alafu unaweka kijiko kimoja cha asali. Hakikisha asali iwe mbichi kabisa, ile ambayo haijachemshwa. Alafu ukishaweka unakoroga kwa pamoja. Kama unavyoona, hii ndio dawa kabisa ya kutengeneza shape au kutengeneza hips kwa wale ambao wanahitaji. Hii ni dawa ambayo haina kemikali. Hakikisha kipindi unapoenda kuoga asubuhi unajipaka katika makalio yako, katika sehemu ambayo unahitaji kuwa na hips. Kwa hiyo ukishajipaka ndani, unasubiria, unakaa ndani ya dakika 5 au mpaka 10 ili dawa iweze kutengeneza kazi yake bora zaidi. Na ukishamaliza dakika 10 ndio unaoga kabisa, unaondoa. Kila siku unafanya ndani ya siku 3 utakuwa umetengeneza hips na shape lako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hii dawa kwa jinsi nilivyotengeneza. Hakikisha una mafuta ya Vaseline kama hii, una banana, una asali na chumvi. Ukishatengeneza hivi, basi itakuwa ni dawa yako ambayo haihitaji kemikali aina yoyote na utatengeneza shape lako. Tafadhali bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uweze kutazama video mbalimbali za kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kusaidia mwili wako au afya yako kwa pamoja. Asante.